Unataka kusemaje? Mtoto wako kwanza umesikia madini ya mtoto wako?
Waandishi wa Tanzania ndio mnaotuharibia mpira.
Sisi tena.
Mnataka kuwaaminisha Watanzania. Yaani unajua kabisa hii ni choo, unamwambia hii ni nyumba ya kulala.
Kiaje sasa mzee Mwembe?
Sikilize kitu kimoja. Nisikilize kitu kimoja. Hawa makocha wetu wazawa bado hawakizi kuzifundisha bila sikiliza.
Mwembe, ngoja kwanza mzee. Mtu kakupeleka AFCON, unataka nini?
Hawatoshi. Narudia tena. Narudia tena. Hiyo AFCON, nataka nikwambie kitu kimoja. AFCON tumekwenda kwa uwezo wa wachezaji.
Sio uwezo wa kocha.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Ndio maana kaka, nisikilize kaka, nisikilize kaka.
Kombe la dunia tuko nafasi ya pili, kombe la dunia kufuzu.
Umekutana na nani? Kwani nikwambie kitu. Kwani nikwambie kitu. Hivi leo kwa mfano na mimi kwa mfano Morocco, unafikiri kwenye pale benchi anaongea nini na Samatta? Anaongea nini na Msuva?
Anamwambia, "Hey Samatta, take a ball, release the ball, movement, take a..." Hivyo vitu kama hivyo.
Anamuhamasisha. Nasema anamuhamasisha akacheze.
Yaani ngoja, Morocco anamhamasisha Samatta.
Hana mbinu. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Umewataja makocha wawili hapa. Hapa tunamtaja Fadlu anatoka taifa gani?
Nani South Africa?
Unamtaja Ben McCarthy anatoka taifa gani?
South Africa.
Watanzania wangapi wanatajwa huko nje?
Wachache.
Huyo Hemedi Morocco nakumbuka timu yake ya mwisho kufundisha.
Ilikuwa Geita, alishushaga Geita daraja.
Alikimbia. Aliamua kukimbia. Sawa? Hawa wengine wale watajataja kina Mgunda kina nani? Kwa nini Watanzania mnatufelisha? Semeni ukweli, hawa makocha wetu wazawa waende nje wakasome, waende nje wakatengeneze CV.
Wamesoma.
Leo so hapana, mbona watoki nje? Leo so
Ni bahati labda wengine hawapendi kwenda.
sio bahati, sio bahati. Tunaposema wachezaji wetu wanataka chips Dar es Salaam, wachezaji wetu watoki nje kutokana na elimu, na makocha turudi tuambie hivyo hivyo.
Wachezaji wa Bongo wanapenda chips.
Ehe, na makocha wetu tuambie hivyo hivyo kwamba wamedumaa. Kwa sababu gani? Ukitaka mafanikio nenda kasome, nenda kafundishe nje. Tunataja South Africa leo ina makocha wa kutosha bara la Afrika. Sijui unanielewa? Makocha wakubwa kwa sababu wametoka nje. Sawa? Tunaenda Burundi, soka hakuna lakini makocha wanasoma. Sawa? Sasa leo kuna vichekesho sana. Unaposema tumeenda AFCON, tunaanza kuhesabu, unakuta kina Shabalala, kina Mzize kwenye vilabu wanavyotoka wanafundishwa kisasa. Sawa? Na unakuta kabisa kocha mbinu zimekwisha. Leo tuna makocha wanaotuaminisha nchi hii wana namba 6 mmoja, watu milioni sijui milioni 30. Kuna namba 6 moja tu. Hivi nasi inaingia akilini. Leo mnataka kuambia watu wa Simba eti huyu anatosha. Unataka kuambia watu wa Simba anatosha kuifundisha Simba? Nataka kutufundisha.
Labda niwaulize mashabiki wa Simba. Nani shabiki wa Simba hapa? Tukimtoa mzee wangu hapa.